Swala la kumgusa Mungu na kupokea majibu yako halikuishia kwa yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12 peke yake. Hili neno liliendelea kama tulivyosoma kwenye lile andiko letu la Marko 6 53 mpaka 56. Tuliona watu walipomgusa waliponywa, na wote waliogusa pindo la vazi lake wote walipona. Kwa hiyo huyu mama akapenya na akamgusa, na alipomgusa tayari kukawa na transfer of power, kukawa na msafirisho wa nguvu kutoka kwa Yesu kwenda kwa yule mama. Kwa hiyo nikakwambia haijaishia hapo, mpaka leo Yesu anaendelea kugusika. Unaweza ukamgusa na akaachilia nguvu zake vile vile alivyoachilia kwa yule mama ambaye alikuwa akitokwa na damu muda wa miaka 12 na matatizo yake yakaisha. Kwa hiyo hata sasa Yesu anaguswa. Ukimgusa ataachilia nguvu zake na matatizo uliyo nayo yatakuwa ni historia. Na shida ambayo imekusumbua muda mrefu inakuwa ni historia. Bado anagusika. Na nilikwambia katika somo hili tutatembea kwenye safari ya kujipa mbinu, ya kujipa mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ili umguse Yesu. Maana Yesu sasa hivi hayuko hapa duniani physically. Yesu yuko mahali pote.